Khalfan.
Nasi alikuwa anaelezea namna ya mechi hii ya fainali itakavyokuwa.
Na sarafu yake anaiweka
Sarafu yake anaiweka wapi kiufundi kwa makocha wa pande zote mbili.
Lazima tujue.
Nasu anaendelea.
Alafu kwa kumalizia, kama nitakuja kusahau tutaendelea nalo. Nataka kila mmoja anipangie kikosi. Wewe utanitajia kikosi, utanipangia kikosi cha Yanga, unadhani una expect kitakuwaje? Sawa eh? Alafu Hansi kikosi cha Simba. Unatarajia yani kama ni wewe ukivaa viatu vya Robertinho utaanza na nani na nani? Sawa?
Sawa.
Itakuwa hivyo. Malizia.
Mimi nafikiri utakuwa tu mchezo mzuri na najua makocha wote wawili watakuwa washapata solution ya baadhi ya matatizo ambayo waliyaona kwenye michezo yao ya awali. Mfano Yanga nafikiri watakuwa hawana cha kuboresha sana zaidi ya wachezaji tu ambao watakuwa wanapata nafasi za kufunga wazitumie vizuri. Kwenye mechi yao ya kwanza wametengeneza nafasi nyingi sana, nafikiri zilizidi hata nafasi 5. Kwa hiyo kiuhalisia, kama unapata nafasi za kufunga dakika za mwanzoni ni vyema ukazitumia ili kuweza kuiua mechi mapema.
Yeah.
Kama unapata nafasi ya kuiua mechi alafu unashindwa kufanya hivyo, manake unaendelea kumbakisha mpinzani wako akiwa hai, alafu kwenye siku nyingine mpinzani anaweza akagutuka na mara mechi ukaipoteza, mechi ambayo tayari imeshakuwa mkononi mwako. Kwa hiyo kwa wachezaji wote wa Young Africans ni vyema zaidi kama zinatokea nafasi kuanzia dakika za mwanzoni wakazitumia. Nafikiri mbali ya performance bora sana ambayo alikuwa nayo Max, lakini kwenye ile mechi angeweza hata kufunga hata magoli mawili. Na chance tatu ambazo alizipata, kuna baadhi ambazo utasifia wapinzani walijilinda vizuri, lakini kuna nyingine ni decision tu yake. Mfano pasi ambayo alitaka kumwekea Musonda, yeye alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufunga kwenye ile eneo. Lakini nafikiri kina Ngushi pia, kina Yao walipata nafasi ambazo wangeweza kufunga lakini hawakufanya hivyo. Kwa Simba nafikiri mtihani kwanza itakuwa ni kutengeneza nafasi zenyewe. Kwenye mechi yao ya jana hawakutengeneza nafasi za kutosha. Kwa hiyo ni lazima angalie namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza nafasi kwenye mazingira ambayo uwanja upo. Haiwezekani kila siku kama unasema hatujatengeneza nafasi kwa ajili uwanja sio mzuri. Ndio mazingira yetu, uwanja sio mzuri, tafuteni namna mbadala ambayo mnaweza mkaitumia nyinyi kuweza kupata magoli. Kwa hiyo lazima wafanye hivyo. Nafikiri nyanja ambayo unaweza kuitumia kuweza kufanya hivyo kama mazingira ya uwanja sio mazuri ni kutumia mipira ya set pieces. Hiyo ni nyanja ambayo unaweza ukaitumia kupata magoli. Na tumeona jana Simba wamepata set pieces nyingi, bahati mbaya hawakuzitumia. Lakini kwa aina ya timu waliokuwa nayo, wanao wachezaji ambao wanaweza wakaitumia hiyo sehemu kupata magoli. Mfano kina Saido, nafikiri Chama atakuwa amerudi, Miquissone, hawa ni wachezaji watatu ambao wana uwezo mzuri sana kupiga hiyo mipira. Wanaweza wakapiga ya moja kwa moja ikajaa wavuni, ama wanaweza wakapiga kama cross, na Simba nao wachezaji ambao wanaweza wakatumia mipira hiyo kufunga. Mfano Baleke nafikiri ana connect vizuri sana mipira ya free kick na kufunga. Henok anafunga sana magoli hayo, na nafikiri kwenye mechi ya dabi ya mwisho yeye pia aliwafunga Young Africans kwenye mipira kama hiyo. Kwa hiyo kama mazingira ya uwanja hayaruhusu sana kutengeneza zile nafasi za opening play, naamini Simba pia wana wachezaji wazuri ambao wanaweza wakapata magoli hata kwa kutumia mipira ya free kick.
Mimi kuna kitu nataka nizungumze kwa Yanga. Kwa jinsi uwanja jinsi ulivyo wa Mkwakwani, ni ngumu sana kucheza kupitia katikati ya uwanja. Yaani ni ngumu sana. Mimi nadhani inabidi itengenezwe strategy kwa ajili ya mashambulizi kupita pembeni, kwa sababu Yanga tayari wako na mafullback wazuri sana ambao wana uwezo wa kupanda na kupiga cross. Lomalisa na Yao Yao, hao wote ni hatari sana. Kinachohitajika ni kuanza na mawinga ambao ni invited wingers. Ningeprefer kumuona Max anaanza kama winga wa kulia, lakini pia Kennedy Musonda natarajia kumuona naye anaanza kama winga wa upande wa kushoto kuliko kuwa namba 9. Afu katikati kama Kunkuni hayuko sawa, basi Clement Mzize anatakiwa kuanza ile mechi. Kiukweli mechi ya kwanza Yanga walikosa mtu kwenye box. Musonda ni mshambuliaji namba 9 lakini ambaye humkuti kwenye boksi. Na kwa aina ya uwanja jinsi ulivyo, unategemea Kupata nafasi nyingi sana kutoka pembeni. Crosses zinapigwa nyingi sana kwenye box, hazimkuti mtu. So kama Kunkuni atakuwa sawa, basi aanze kwa ajili ya kushambulia zile crosses za kina Kwasi Otola yao. Lakini kama hayuko sawa, I prefer kumuona Mzize. Kwanza ana confidence, amefunga goli zuri. Pili, alipoingia uwanjani alibadilisha mchezo, kwa hiyo atataka kufanya vizuri zaidi na ni mzuri kukaa kwenye box. Lakini kama katikati ya uwanja, no doubt, Mudathir alikuwa na mchezo mzuri sana. Aucho wote tunajua quality aliyokuwa nayo. Aziz Ki, kitu alichokifanya kinafanywa na wachezaji wachache. Ability ya kucheza katikati ya msitu, una receive first touch, unaweka kwa Max Nzengeli, una scan nafasi, una receive mpira mara ya pili, unafanya nutmeg, una scan nafasi, unaweka far post. Ni mchezaji kama yule pale ni ngumu kumweka bench kwa confidence na kitu alichokifanya kile. Kwa hiyo Muda, Aucho, Aziz Ki kwenye namba 10, Maxi Musonda, Kunkuni au Mzize. Nadhani hiyo itakuwa ni strong squad ya Yanga kuweza kuikabili Simba. Na kama una mafullback wawili ambao wanapanda kupiga cross huku kwenye ma center back, yeye mwenyewe mwalimu ataamua kama ni Mwamnyeto anacheza na Dickson Job sawa, kama ni Mwamnyeto na Baka sawa, kama ni Gift na Baka sawa. Lakini nadhani kikosi kikiwa hivyo kwa upande wa Yanga wanaweza kuona mchezo bora sana.
Sasa mimi nawabadilisha swali langu, aende moja kwa moja yeye atutajie na nini, maana kuna swali langu ambalo nilikuwa nimeuliza.
Tayari ashataja cha Yanga, inabidi yule ataje Simba sasa.
Ndio ishataja kikosi.
Cha Yanga. Atimu, twende kwa Simba.
Mimi nitaenda na Ali Salim golini. Sifikiri kama nitataka kubadilisha sana hapo kwa sababu tayari kijana anaonekana amekuja na confidence. Nafikiri pengine amejifunza kutokana na makosa ambayo aliyafanya, sababu ndo sehemu ya ukuaji pia wa mchezaji ambaye ni kijana, hasa anapokuwa ni mlinda mlango, na nafikiri watu wameweza kuona improvement yake pia mpaka sasa hivi akiwa ameendelea kuaminiwa. Nitabaki naye. Kulia Kapombe, kushoto Zimbwe Junior, katikati Shemalon upande wa kushoto kama center back, upande wa kulia kwenye eneo la ulinzi wa katikati nitaenda na Henock Inonga Baka. Kuna ulazima wa Fabrice Ngoma kuanza huu mchezo, aanze na Mzamiru Yasin kwenye eneo la chini, maanake hapo naenda na viungo wawili wa chini.
Kiungo punda.
Yes, kiungo punda. Kushoto kwenye eneo la namba 11 nitaenda na Saido, namba 10 nitamweka Chama, namba 7 nitamweka Onana, alafu namba 10, namba 9 namweka Moses Phiri. Nahisi kwa kiasi kikubwa sana hapo utakuwa umepata uwiano wa watu ambao wanaweza kikamilifu kucontrol mechi pale ambapo timu zote mbili zitakuwa zinajaribu kuweka mpira kwenye himaya yao, kwa maana kwamba Phiri ana ule uwezo wa kushuka chini akaja akacheza na viungo, una Chama katikati kabisa kama namba 10 ambapo utapata ufanisi wako kwa kiasi kikubwa sana. Una mtu kama Saido, wote wanaweza kukamata mchezo wakacheza pasi baina yao. Una Onana ambaye pia haoni tabu kuingia ndani kama namba 10. Kwa hiyo wote wanaweza wakawa na wepesi wa kucheza kwenye yale maeneo wakajaribu kuushika mchezo, kwa sababu nafikiri moja kati ya sehemu ambazo timu zote mbili zitakuwa zinajaribu kuwa win wapinzani wao ni katika swala zima la kujaribu kuushika mchezo. Kwa hiyo nafikiri unahitaji watu ambao wana huo uwezo. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kikosi ambacho mimi binafsi ningeenda nacho kuelekea mchezo huu.
Kuelekea katika mechi ya jana mchana mtandaoni yako ambayo yalikuwa yanajiri yanayomhusu tajiri, bilionea, rais wa heshima wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mohamed Dewji Mo, akiwakumbusha wana Simba kwamba amespend almost
Chukua na bwana tajiri, tajiri kabisa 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 kabisa.
Kuna mtu ukiwa unaongea mara, yani kuna mtu ukiwa na wadhifa fulani, chagua na sehemu za kuongea. Hata ukiongea kuna uzito ile kauli yako inaenda nayo. Mfano kuna kipindi Mo alikuwa akitoa hizi tweet, ulikuwa unaona jinsi ambavyo zilikuwa zinachafua, yani zinakuja kwa uzito. Unaweza hata ukafanya kipindi ukajadili kauli yake. Lakini sasa unaona anaweza akatweet alafu bwana kawaida yake. Pressure.
Ndani ya masaa mawili akatweet mara mbili.
Kwa hiyo sidhani kama itakuwa na hamna pressure.
Haiwatii pressure wachezaji wala viongozi, maana kulikuwa kuna swala pia la tiketi na nini na nini.
Haina pressure
Ni vitu ambavyo mimi binafsi nisingependa tatu vijadili kwa sababu
kwamba nani
Unajua nikwambie
ila maswali yanakuja. Jana kwenye jana na leo nilikuwa na wasikiliza ndugu zangu kina Oscar pamoja na mkongwe Edo Kumwembe.
Yeah.
Oscar akaja na hoja moja kwamba bilioni 20 kama zimeshawekwa sawa, ina maana hizi zinaenda katika matumizi ya Simba.
Wao katika bilioni 20 wanaweza wakazitoa bana, hizi bilioni 3 hizi ambazo zinazungumzwa au bilioni sio hizo zinazozungumzwa bana, usajili wetu bajeti yetu ni bilioni 5. Akaunti yetu sina pesa. Sasa hii ambayo inakuja ya bilioni 3 za kunanili inakuwaje? Yaani kwa nini zinaonekana hizi zimetoka mfukoni? Kama zimetoka mfukoni, kwani zile bilioni 20 zimeisha, hazipo?
Unajua Mkule, tweet kama hii wakati mwingine akiandika lazima uivutie taswira na uende mbali zaidi. Yaani mpaka ameandika hivi, kuna jambo ndani yake.
Kuna kitu.
Yaani kuna kitu, hajaandika tu kwa sababu ameandika. Yaani ameandika watu waelewe, na kama watu waelewe, na tunajua kabisa Mo ni mwekezaji wa klabu ya Simba. Kutoa sijui bilioni 3 mimi wala sihitaji kufahamu. Yaani hayo ni mambo yao ndani ya Simba. Lakini mpaka anatoka hadharani na kujulisha umma kwamba nimetoa kiasi hiki. Hapa tunapata picha gani? Kuna nini kinaendelea hapa? Sijui umenielewa? Kuna nini kinaendelea? Yaani unaona kabisa, kwa mfano tuchukue mfano GSM, si upo Young Africans. Si anatoa mapesa? Si anatoa pesa? Sasa akitoa bilioni 5 aje kutuambia kwamba nimetoa bilioni 5. Kwa namna moja ama nyingine hapa kuna walaki, na hapa watu wamefikishiwa ujumbe waelewe kabisa, msije mkaja kujitokeza huko kina Hans Rafael kusema Mo hana msaada wowote na Simba, ili hali mimi Pomkai najua Mo ana msaada mkubwa na Simba. Sasa Mashaka yanatoka wapi?
Mashaka yanatoka wapi? Yaani mashaka yangu Kuna watu wanataka kufifisha pengine uwepo wa Mo katika klabu ya Simba.
Ndio. Umezungumza kauli nzuri sana.
Ndio maana na yeye anaibuka kuweza kuweka statement za namna.
Yaani kuna wingu, kuna wingu.
Kuna wako watu tu, kuna kigrupu pengine cha watu wanataka kuona kwamba Hapa bila Mo no problem.
kuna wingu hapa.
Lakini Mo yeye anajua mimi nimetoa nani mzigo. Zingizi uko wapi bana?
Unajua.